Hello guys, everywhere you are, nawasalimia sana, nawasalimu na wagreet, eh? Shikamo baba mama, shikamoni nyie ambao mnanizidi sana, mnanizidi umri ya. Kabla ya yote, nataka kwanza niwaombe muweze kushare, kusubscribe, kucomment, kubonyeza kwenye alama ya kengele ili mambo yaweze kukaa fresh. Sawa? Okay. Kwanza nataka kwanza nijitambulishe sana. Mimi ndo manager wa TV Ivyiwacu ambayo inatumika ndani ya Burundi, nchini Burundi. Kwa hiyo nimeweza kupanua akili, kupanua mipaka na kupanua tuseme mila na desturi ili niweze kutoka Tanzania mpaka Burundi ambapo ndo nakuja kufanya mambo muhimu sana. Ndugu zangu wa Tanzania nawapenda sana. Nataka kwanza niwasalimu watu wa Mwanza, Mwanza Nyegezi, Nyegezi Stand, Nyegezi Kona, Mkolani, Mkuyuni, Butimba na wale ambao muko gerezani, poleni sana ndani ya Butimba. Tunajua sana mambo hayako vizuri sana, lakini tukiwa gerezani, lakini jue kwamba gereza ni chuo, gereza ni shule, sawa? Watu wa Mabatini, watu wa Makoroboi hapo mjini Mwanza, watu ambao mna Wamagu mko wapi? Mnanielewa vizuri, tuko pamoja. Watu wa hapa Buzuruga stand, Nyegezi stand, Mkolani, mambo kama hayo. Sasa nataka kwamba nijitambulishe vizuri. Mimi ndo manager au director, kiongozi wa TV Ivyiwacu. Mimi naitwa MB Bizo kwa jina la muziki na comedy na movie ambazo filamu ambazo naziigiza, sawa? MB Bizo, lakini kwa majina maalumu sana ambayo nilipewa na wazazi wangu naitwa Baraka John Emili, mzaliwa wa Kigoma wilayani Kasulu. Unasikia ni muha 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 mwakeye mwidiwe na Kavubu, sawa? Kwao au kwake na Diamond Platnumz, kwao au kwake na Alikiba, na wengine wakina Sholo Mwamba sana, wengine sana Omidimpo Lekadutigite Wishava Meneke, na maana mwenye wiva jinyonge sana, sawa? Kwa hiyo ni kwamba nataka niwaombe kabisa kokote mlipo ambapo mnanisikiliza mkiwa nchini Tanzania, mkiwa nchini Burundi, nchini sijui Kenya, sijui ambapo kokote mnaelewa Kiswahili, mnakisikiliza vizuri, nataka niwaambie kwamba mimi ndiye manager wa hii TV ambayo nimeweza kushirikiana nayo, naweza nikasema, na kuweza kuiongoza ili iweze kufika mbali kwa kazi ambazo zinafanyika, kwa kuweza kupromote promotion na kusambaza, kushare vitu ambavyo tuseme kwamba vipaji, dunia ina vipaji, wanamuziki, wasanii wengine maalum, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, sio muziki tu. Unaweza kuwa msanii wa comedy, msanii wa filamu, msanii wa kupiga mangumi, si unajua tena bana, vitu kama hivyo. Yule yoyote ambaye ana kipaji anaweza rejea. Kwa hiyo kabla ya yote niwajuze kwanza address zangu ya. Nina WhatsApp mbili, WhatsApp moja ya Tanzania na nyingine ya Burundi. Nianzie kwa hii ya kwetu, jumulisha 255 okay, 7 6 8 8 3 6, vitu kama hivi, sawa. Mambo mengine ya Burundi jumulisha 257 75 631 453. Hiyo ndo WhatsApp ambayo naitumia nikiwa nchini Burundi. Kwa hiyo nawapenda sana. Nataka tu tujue na tujuane, tuweze kutambuana vizuri kwa sababu tuna vipaji vingi. Nashukuru sana kwanza kwa studio maalumu sana ya Chief Music, Chief Maker Productions ndani ya Musoma Country, Musoma Paradise. Hapo Musoma naongelea Musoma, naongea wilayani Mara, mkoani Mara, wilayani Bunda. Naona sasa tukifika sehemu inaitwa Bunda mjini hivi, kuna Bunda vijijini na ukipenda Mihale, Hunyale, Nyamuswa, kuna stendi maalumu ambayo tunajua tena. Tunaelekea Sanzate kwenye bonge la mlima sana pale juu. Tunaelekea Kitembele pale, tunavuka pale wilayani Serengeti, au sio bana? Hapo pote nawaona vizuri sana. Alafu kabla ya yote kuna sehemu inaitwa Kiandege. Wapo wakina Bikole, wakina Mujomba, au sio? Na watu wengine maalumu papo Tingirima na Kulusanga, Kulusanga ambapo ndo tumehamia, ndo tunakaa sasa hivi. Tuliondoka kutoka Kigoma mpaka Kulusanga, tulihama, au sio bana? Tunajua maisha na Tanzania ni kubwa sana. Upendo na amani, au sio? Peace and love.
Love. Kwa hiyo ndivyo ilivyo sasa. Hayo ni maeneo ambayo nayafahamu sana na Musoma 00. Eh? Nahisi kwamba mnanielewa vizuri sana tena mambo safi, au sio? Kwa hiyo narudia tena, narudia tena, muweze kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili mambo yaweze kuenda vizuri. Ukitaka kujua mambo mapya ambayo sisi wenyewe tunayafanya, unabonyeza kwenye alama ya kengele. Hapa unaongea na kabila ya Muha. Natakiwa mjue kwamba mimi nina nchi mbili, baba ni Mrundi, mama Mtanzania. Baba natoka wilayani Gitega, Burundi, nchini Burundi kabisa, katikati ya nchi, au sio? Lakini mama mwenyewe endapo alifariki wakati nilikuwa na miaka hii tu, nilikuwa bado mchanga sana, mtoto mchanga. Alikuwa anaitwa Modeska Edita Dimuliko. Mungu kamupenda zaidi ya mimi, basi nimebaki yatima, lakini najua kwamba Mungu ndo kila kitu. Sawa. Kwa hiyo kuna wengi wanazidi kuniuliza hivi mimi ni kabila gani? Kabila nimeshawaambia ni Muha, ukitaka utanita Muha, ila ni Muha mchungu. Sio kwamba miwa yote ni mitamu. Kuna miwa michungu. Na utua kwa watu wa Kagera Sugar, sijui nini, watu wa Mtibwa Sugar mnaelewa kuhusu mambo ya miwa. Sawa. Si kwamba miwa yote ni mitamu, mimi ni Muha mchungu na ni Muha original kabisa, OG. Yaani asilimia mia mia, Muha wa Kirundi, Muha wa Kinyarwanda, Muha wa East African Community, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda. Yap. Hapo sasa nataka niwasalimie watu wa Bujumbura BJ ambapo wako nchini Burundi, au sio bana? Au nawasalimu sana na wagreet, naona watu wengi ambao tulikuwa tukisoma nao, tulikuwa tukishare nao bia wakati nilikuwa sijaokoka, au sio? Kwa hiyo mimi dini langu ni upendo na amani. Ndio dini langu. Utakuta kuniuliza mimi Muislamu, sijui nini, sijui ni dini la Emmanuel, sijui ni dini la walokole. Mimi ni upendo na amani. Upendo na amani ndo kila kitu kwangu, ndo dini langu maalumu sana. Sawa? Na niwasalimu watu wa Gitega, sawa? Bujumbura na paona tu, Bujumbura Center, na paona hata Kenya Empire, Kenya Empire, King of Music. Yep. Sawa sawa sawa. Au sio? Na mambo mengine kwamba niweze kuwasalimu ambao wako sehemu mbalimbali sana. Kuna watu ambao wako Rwanda sasa, Nyamirambo, Kibeho, kwao na Bikira Maria, kwao kuna Bikira Maria. Ni wasalimu pia wa Burundi, Mugera, kuna sehemu inaitwa Mugera ambapo wanakuwa wanaenda kwenye tarehe 15 mwezi wa 8 wakati Bikira Maria anapandishwa mbinguni au anapaa mbinguni. I don't know about that. Ndio tunasikia Wakatolika mnatuelewa vizuri sana. Aya, ni wagreet watu wa Kenya, Mombasa, Nairobi, niweze kuwasalimia watu wa Kongo. Mko vizuri sana. Mko freshi Kongo, na waona vizuri. Comment allez-vous? Bonjour, bonsoir. Ça va bien? Je vous vois au Goma, je vois les artistes congolais. Il y a Awilo Longomba. Awilo Longomba kaimba mwimbo na Harmonize, au sio bana? Namuona Anos B pamoja na Diamond Platnumz. Yes, unajua tena mambo ya mizuka mizuka kama hayo. Kwa hiyo na wasalimu wote ambao wako Kimanga Kota ndani ya Kongo, au sio? Hapo Uvira hapo pembeni, ng'ambo ya ziwa la Tanganyika. Kuna kitu kwa Kifaransa wanasema Communauté des Pays des Grands Lacs, CEPGL, Great Lake. Yapo hapo ni Tanzania, Burundi na Kongo. Na wasalimu sana watu ambao mko mbali, Amerika au Amerika au Marekani, don't know, sijui nyie mnaelezaje, au sio? Watu wengine ambao mko sehemu mbalimbali Ulaya, Canada, don't know, French, Ufaransa, Uingereza na mambo mengi sana, Brazil na Wagreet na wasalimu sana. Kwa hiyo tuweze kushirikiana. Sawa. Ukisikia MB Bizo ndo MB Bizo, na TV yenyewe inaitwa Ivyiwacu TV na ndo manager wa hiyo TV, msimamizi na kila kitu kiko kwake. Ukiwa unataka kutangaza kitu chochote ambacho unakuwa nacho kama kipaji, welcome, welcome. Kwa Kifaransa unasema bienvenue chez nous. Welcome, welcome. Karibuni sana kwetu, tutaweza kushare na kuweza kusaidizana kuhusu mambo mengi muhimu sana. Yapo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho naweza nikakisema ni kwamba muzidi kutusubscribe na kutusubstain, muzidi kutushare, kutulike na kutucomment kwa zile kazi ambazo tunazifanya every day, every time. Kwa hiyo hapa kama mnavyosikia ni Muha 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 ya, au sio? Sio kwamba ni kwamba nisemeje sasa? How may I say? Kitu unaweza nikasema cha malingo kwamba Bizo Bizo anajifanyisha, si kwamba anajifanyisha, sijajifanyisha padi tu. Padi tu. Padi tu, padi tu ni kwa Kifaransa. Nimesoma, nimepitia kokote. Mimi napitia pande hizi.
Kama sketi, au sio? Kwa chini napita, kwa juu napita, l'essentiel ni kufika. Kikubwa ni kwamba nifike. Kifaransa niko fresh, Kiswahili niko fresh, Kiingereza niko fresh, hata kwa Kia niko fresh, kwa Kisukuma mwanga mwangaloka mayo, mwangaloka baba, molempola ndo shida lolo. Nzogololo hanze tubyine, abadogo bane. Namuona sana ambaye alikuwa naimba sana, Ya kwetu kali, au sio? Na wengine Brother K mtu wa Kigoma, the big boss wa Kigoma. Mimi ni boss mdogo lakini Brother K mtu wa vituko sana, nakubali sana. Okay. Hivi nilikuwa nashukuru Chief Music kanifanyia mwimbo unaitwa Nyota Yangu. Ina maana huo mwimbo umeshafanyika vizuri na tunaandaa kufanya mambo ya shooting, au sio? Na mkubali sana hata Best Naso, au sio bana? Hapo Chief Music ni Chief Maker Production, akawa ni mwanamuziki pia. Alifanya mengi, mnaelewa vizuri sana. Na hisi siwafundishi wala mnafahamu sana. Ukimtaka unaenda Bunda kama hajahama sijakosea. Watu wa Buhemba mupo? Msizidi kula chembe tu. Eh? I don't know about that. Inabidi muwe mnakumbuka kwamba mimi ni wa kwenu. Na sisi ni kitu kimoja. Sawa. Okay, nimshukuru sana Saida Karoli. Sawa, eh? Kolela bakuru bange, kolela ngambe. Umeona bana, Saida Karoli nimekaa naye au kwake. Nikisema nimekaa naye, usije useme kwamba nimekaa naye kwenye kiti. Endapo sio mwenye kiti au sio, sijala chapati. Lakini kitu kikubwa ni kwamba niliwahi kukaa naye. Ana studio maalum inaitwa Blue Studio. Nikaimba nyimbo mbili, lakini kwa bahati mbaya zilipotea, nilikuwa sijaziweka kwenye mtandao. Au sio? Yuko Nyasaka, Nyasaka Mwanza, na ni mtu ambaye alinisaidia sana. Saida Karoli, Mungu akubariki sana, akubariki kama alivyoibariki Tanzania na Afrika kwa ujumla. Sawa? Ulinisaidia mengi. Endapo we si Muhaya na mimi Muha, basi najua na kwa jina ni mutani kama ulivyokuwa unaniita, basi musalimu basi binti yako maalumu sana ninayemjua kwa jina la Happy, au sio? Msalimu na mwingine, kuna mwingine namfahamu anaitwa Amani, Amina ndio. Msichana mdogo hivi aliyekuwa anapenda kucheza Kihaya, unajua tena mambo ya Kihaya yale ya kucheza cheza, unajua tena yale mambo ya njigiri njigiri, vitu kama hivyo. Sawa. Nyasaka Center na kuona huko vizuri, alafu watu wengine nawaona hata wengine sana kama FDQ, big up sana kwa kazi maalum unazozifanya na wewe, sawa. Young Killer, uzidi kuwakili, au sio bana? Haya, haina mbaya. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hao ni watu ambao naweza nikawasifu, na kuna studio maalumu sana nyingine inaitwa Zan Record. Ilinga iko hapa hapa Nyasaka nilioni Rehami ilikuwa Nyegezi stand, Nyegezi Kona, inatoka Nyegezi Kona ndo ikaenda iko saizi Nyakato. Lakini sijui kwamba ameshahama, lakini wanajua wanakuwa wanabadilisha mazingira. Ya, huyu ni mwenyewe ni producer, anaitwa producer anaitwa Zungu Touch, Zungu Touch Production. Ya, au sio bana? Kwa hiyo ni Zungu na ni albino, mnisamee sana, na ndio maana ni mzungu na ni mzungu kweli. Kichwani yani yuko vizuri, anafanya vyema. Kanifanyia mwimbo unaitwa Nasikia Raha pamoja na demu mmoja alikuwa anaitwa Saxo Baby, lakini nyimbo nikapoteza aisee. Niliyobaki nayo ni hii ambayo ni ya Chief Music, Nyota Yangu. Na hizi na saa hizi ndo tunaandaa kufanya video, tunakuwa tunafanya polepole kwa mila na desturi kama tulifanya kwa kitu tunasema traditional. Mfaransa nasema traditionnel, vitu vya mila na desturi tulifanya kimila, kimila yani. Tutavaa kama wachawi, unajua tena, au kama waganga wa jadi maki, hatuwezi tukasahau mambo ya zamani. Kwa hiyo kwa ufupi ndo hayo nilikuwa nataka nielezee, na mjue kwamba MB BIZO ndo manager wa hii radio TV ambayo inaitwa sio radio ni TV, lakini naweza kawa radio kwa sababu na yenyewe inafuatiliwa. Unaweza ukasikiliza vitu ambavyo vilifanywa kwenye TV bila ya kuviona kwa kuviwekea audio. Kwa hiyo mimi ndo manager wa Ivyiwacu TV, na kwa Kiha cha kwetu tunasema kwamba ni Ivyiwacu kwa Kiha, lakini kwa Kiswahili tunasema vya kwetu. Msiniulize kwa Kiingereza wanasemaje, kwa Kifaransa wanasemaje. I don't know about that. Waulize wazungu, mimi sijui hata mengi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nashukuru sana studio ambazo zinisaidia ndani ya Tanzania. Nashukuru sana studio maalum Wasafi Studio, Wasafi Record na producer mwenyewe Liza Classic, Liza Classic, iyo Liza. Na wengine ambao mliwahi kupitia pale kina Harmonize, I don't know, naona wakina Rayvanny pamoja na Q-Boy Msafi. Q-Boy mwa wa nyumbani kabisa, big up sana.
That is my cousin, yeah. Mambo mengine basi mzidi kutufollow. Mzidi kutufollow kwa kuwa mna subscribe, mna share, mna like, mna comment, ndo mna comment, comment zenu tunazihitaji sana. Basi mmeshasikia hapa ni msanii wenu ambaye ni msanii wa muziki na comedy na movie film na mambo mengine, ambaye ndo manager wa TV vya kwetu au Ivy'iwacu ambao hutumika Burundi. Sawa, ndani ya Burundi, Bujumbura, BJ. Sasa kwa hiyo sasa ndo makao makuu ya nchi tuseme kwa ujumla, mambo muhimu sana. Nchi ambayo iko vizuri ni ndogo, lakini iko nia Tanganyika Lake, karibu na Tanganyika yani kwa huyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, muweze kutufollow kwa kushare, kusubscribe, kucomment, kulike na kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kusudi kazi zetu zizidi julikana kokote. Mzidi kutusubscribe na kuweza kutusaidia ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri, ambao mnaweza mkatusaidia kuhusu mambo ya muziki ili tuweze kufanya vyema zaidi. Karibuni sana. Kwa hiyo mimi mkinihitaji basi ndio hivyo hivyo, namba ya simu ndio nimeshawaambia ni jumlisha 257 75631 alafu 453. Na hii ya Tanzania basi ni jumulisha 2557 53 59 48 06. Kwa hiyo ndo hizo mbili ambazo mnaweza mkazifuatilia ili kusudi muweze kuona kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo nawapenda sana ndugu zangu wa Tanzania na warembo wote wa Tanzania, warembo wa Burundi na watoto wazuri wa nchi nzima, hata vijana tuna wazee na mabibi, kina mama, kina baba, nawapenda sana. Hapa ni MB BIZO Baby, yep, from Etoile du Burundi, ndani ya Burundi, Tanzania, Burundi, TZB, au sio? I say bye bye, goodbye.